Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mtazamaji wa Gangana Info Channel pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, karibu nikusogezea zile dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na mkesha kwa Mwamposa, adha tupu, waumini walia usafiri. E bana, moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, maelfu ya wananchi waliohudhuria mkesha wa kanisa la Arise and Shine linaloongozwa na Nabii Boniface Mwamposa wamekwama kupata usafiri baada ya kumalizika kwa mkesha huo katika uwanja wa Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Mkesha huo ulianza majira ya saa 1 jioni ukihudhuriwa na maelfu ya wakazi wa Dar es Salaam, mikoani na nje ya nchi, ukiwa na kauli mbiu ya chako ni chako. Umefungwa saa 2 asubuhi leo Disemba 14 mwaka 2024. Waumini hao wamekwama kutokana na uhaba wa usafiri, hivyo wamejikuta wakirandaranda mitaani na wengine wakilala karibu na maduka na kwenye gereji za magari na bajaji. Mwandishi wa Mwananchi aliyekuwepo eneo hilo ameshuhudia baadhi ya magari yasiyokuwa na njia za Kawe yakisaidia kupunguza adha hiyo, huku wengine wakitembea kwa miguu kutoka Tanganyika Packers hadi Lugalo kupata unafuu wa usafiri. Waumini hao wakiwamo wanawake wenye watoto wadogo wameonekana wakikaa karibu na barabara bila kujali usalama wao, huku pikipiki na bajaji zikisaidia kuwasomba baadhi ya watu. Bila kujali usalama wao, wapo waliokaa barabarani kabisa, huku daladala, bajaji na pikipiki zikipita jirani na maeneo waliokaa, jambo linalohatarisha usalama wao na watoto. Nasubiri watu wapungue ndiyo niondoke, maana kila nikipiga hesabu ya nauli naona inanibana, hivyo ni ngumu kwangu kwa sababu kutoka hapa hadi Mbezi nauli ni shilingi 2000, amesema Janeth Kimaro, mmoja wa washiriki kupitia mkesha huo hapo. Amesema ni mara yake ya kwanza kufika katika mkesha huo na akujua kama kunakuwa na changamoto ya usafiri, hivyo akubeba pesa ya ziada. Naye Frenki Mwaibungu amesema kinachomchanganya ni kuwa na watoto ambao wanahitaji kula, kwani wameshaanza kulia njaa kwa sababu muda umekwenda wa kunywa chai. Nina watoto watatu hawa hapa na wameanza kusumbua njaa, usafiri unasumbua na siwezi kukodi bajaji hadi nyumbani Kitunda. Ninachofanya ni kuwapa juisi ili wapoze njaa, amesema Mwaibungu. Bana, lakini pia bado Mwananchi iliendelea kufanya mahojiano mbalimbali na watu mbalimbali, ambapo pia ilipata mahojiano kutoka kwa Kulwa Isaac mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa Mlandizi, ambapo yeye ameiomba serikali kuruhusu magari mengine kufika katika eneo hili ili kupunguza watu kutokana na shida ya usafiri iliyopo na abiria kusimama mlangoni. Mgogoro wa kiwanja ndio umenileta huku kwenye mkesha. Nimekutana na shida usafiri, sikujua hili, ningewahi mapema. Nilikuja na majirani zangu tumepoteana, sijui sasa kama wameondoka au la. Naomba serikali itusaidie kuruhusu magari kuja huku kupunguza hii shida, amesema Kulwa. E bana, hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, ambapo tunafahamu siku ya jana bwana, kupitia viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam, tumeshuhudia umati wa wakazi kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini wengine ambao wanatoka mikoani na kuna wale ambao wanatoka nje ya nchi ambao wamekusanyika kwa pamoja katika mkesha ambao uliandaliwa na Nabii Mwamposa, Boniface Mwamposa, ambapo siku ya jana bwana umati wa watu ulishuhudiwa kwa ukubwa zaidi. Sasa leo asubuhi bwana, adha ya usafiri ndio kitu pekee ambacho kilionekana katika mitaa hiyo hapo kutokana na wingi wa watu, lakini na idadi ndogo ya magari ambayo yanapiga ruti za Kawe na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.